Lengo hasa ya kujenga uwanja huu ni kuunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kufanya watu wawe na afya nzuri, wafanyakazi viwandani na wafanyakazi serikalini, kila mahali watu wawe na afya nzuri. Na hiki kiwanja tumeanza kujenga toka mwaka 2017 baada tu ya ziara ya Mheshimiwa Rais kiwandani kwetu, tulihamasika tukaamua tujenge, pamoja na kwamba tunaendelea kujenga viwanda pia tukasema hii ni kiwanda cha afya pia, tunaunga serikali mkono, na leo tumefanya bonanza hili kuendelea kuunga serikali ya Mheshimiwa Rais John Joseph Mapombe Magufuli katika juhudi zake za kufanya Watanzania tuwe na afya nzuri na tuweze kupiga vita ugonjwa wa corona ambao yeye mwenyewe ametuhakikishia kwamba watu wanaofanya mazoezi wana uwezekano mdogo sana wa kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo ndio madhumuni makubwa ya kufanya leo bonanza hili, na uwanja huu ni kweli haujazinduliwa rasmi kwa sababu bado unaendelea kujengwa na utakuwa na michezo aina mbalimbali itafanyika hapa na swimming pool na vitu vingine. Kwa hiyo tumeamua tu tuanzishe hii ya mpira leo wakati tunaendelea kuendelea kufanya matengenezo maeneo mengine. Ni msukumo wa serikali inavyotaka watu wawekeze, na mimi pamoja na kwamba nawekeza kwenye viwanda, lakini niliona pia tuna wajibu wa kuwekeza jambo kama hili. Hivi viwanja tulizoea kuviona ULAYA. Rais wetu anataka viwanda hapa ili nchi ijitegemee kila kitu, na sisi tunaunga juhudi zake mkono kuweka vitu ambavyo kila kitu kiwepo ndani ya nchi yetu. Uwanja huu haujapewa jina rasmi mpaka tutakapofungua, lakini kwa sasa unatambulika kama Fresho Stadium kwa sasa au Fresho Complex, na baadaye labda kutakuwa na marekebisho ya jina wakati utakapofunguliwa rasmi. Kwa kweli kilichonisukuma pia zaidi, mimi ni mchezaji wa veteran. Watu wengi walifikiri wakisikia wachezaji wanaitwa veteran walidhani ni wale waliocheza tu kwenye timu kubwa wakawa wamestaafu ndio wanacheza. Mimi sikuwahi kucheza klabu yoyote ya mashindano ya ligi, lakini najiita veteran kwa sababu ni mchezaji ninayecheza kwenye umri mkubwa. Kwa hiyo tumekuwa na veteran na wazee wenye umri mkubwa kuliko mimi, na hili pia linisukuma kujenga uwanja kwa sababu tuliona pia tukiwa na uwanja huu tunaweza tukafanya mazoezi na watu wa eneo hili, kama ambavyo rais anahimiza na hata makamu wa rais kwamba siku za Jumamosi ni mategemeo yetu kwamba watu wakitoka mjini Jumamosi watafanya jogging ya kutembea, watafika hapa, watafanya michezo yote Jumamosi, tutatoa free watu kufanya mchezo mazoezi hapa. Lakini pamoja na kwamba uwanja huu utakuwa wa kibiashara, lakini siku za Jumamosi ili kuunga juhudi za serikali ya awamu ya tano mkono, tutatoa free siku zile serikali ilizosema za mazoezi, basi watu watakuja hapa wafanye mazoezi, na swimming pool zikikamilika pia siku hiyo itakuwa ya free, ila siku zingine kutakuwa na utaratibu wa kuchangia kidogo. Kwa kweli madhumuni ndio hayo kwamba timu yoyote inayotaka kufanya itakutana na uongozi wa uwanja huu na kutakuwepo na utaratibu wa kuchangia kwa zile ambavyo wanataka kufanya mazoezi hapa, watapata nafasi ya kufanya. Huu uwanja ni hauwezi ukawa una nafasi ya mtu hauna kazi alafu mtu akawa na uhitaji tukauzuia. Huu uwanja ni wa jamii, ni wa taifa, ni wetu wananchi wa Tanzania, tunajivunia hili ni jambo letu la Watanzania. Pamoja na kwamba tutaweka utaratibu wa kuchangia tu ili kusudi kuuboresha, tusije tukauharibu.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Fankago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende nunua twende mama lao, nunua twende nunua twende baba lao, nunua twende kwanza acha ubaili, nunua twende kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.